Hapa na mimi nataka niambie President Ruto, kama si wewe ulituma Hassan Omar, enda ukanishe Hassan Omar aache kuingilia mambo ile sio yake. Osa Hassan Omar hawezi ongelesha principal wetu Oburu Odinga, hiyo ni madharau. Hassan Omar astick na mambo yake huko, na kama kuna siasa huko Mombasa, wangoje tutadili nayo huko Mombasa. Na pia sisi kama watu wa ODM tunajua kiungo wetu tena mwamba tena simba wa ODM Mombasa huko pande ya Coast ni Ali Hassan Joho. Huyu mambo ya Hassan Omar, kama yeye ni mwanaume mbona hakushinda? Ameshaishinda wapi huyu Hassan Omar? Na anaongelesha watu kama nani? Na kama President Ruto ako genuine na hii mambo ya partnership yake na ODM, asijaribu kutuma watu wake au akina Hassan Omar wakandamize mambo ya ODM. Na kama ni mbaya, na tunaambia Oburu Odinga na Gladys Wanga, shikana kidete. Sisi Wajaluo hata tumezoea opposition. Bunge power. Bunge power. Mimi naanza tena tena narudia. Mi ombi yangu inaenda kwa William Samoei Ruto na Oburu Odinga. Hao ndio principals wa chama hizi mbili, chama cha UDA na chama cha ODM. Na kama watu wanaenda kwa ushirikiano, heshima inafaa kuwa kwa ushirikiano. Hawezi kuja anatuambia ati hakuna mambo ya zoning. Mambo ya zoning ni kitu imekuwa kutoka mbeleni mpaka saizi mambo ya zoning inafanyika. Zile area zetu za ODM watu wachie tu sisi watu wa ODM. Kama kulikuwa na mbunge wa ODM mahali, wachia ODM hapo hiyo area. Kama kuna mbunge wa UDA, hata sisi watu wa ODM tawachia mtu wa UDA hiyo area. Ha? Na hii mambo wanakuja kutuambia hapa, na mimi nataka niambie President Ruto, kama si wewe ulituma Hassan Omar, enda ukanishe Hassan Omar aache kuingilia mambo ile sio yake. Osa Hassan Omar hawezi ongelesha principal wetu Oburu Odinga, hiyo ni madharau. Secretary yule ameappointiwa na Oburu amechaguliwa na watu. Ha? Wewe ongelesha Oburu kama nani? Wewe ni party leader. Hassan Omar stick na mambo yake huko, na kama kuna siasa huko Mombasa, wangoje tutadili nayo huko Mombasa. Na pia sisi kama watu wa ODM tunajua kiungo wetu tena mwamba tena simba wa ODM Mombasa huko pande ya Coast ni Ali Hassan Joho. Huyu mambo ya Hassan Omar, kama yeye ni mwanaume mbona hakushinda? Ameshaishinda wapi huyu Hassan Omar? Na anaongelesha watu kama nani? Unajua mimi nimegundua wisdom sio shule. Jana nimesikia ule mbunge wanasemanga ni mjinga kabisa, Engineer Oscar Kipchumba Sudi akisema kitu nzuri sana. Sudi aliwaambia watu vinyangarika wako UDA wawachane na mambo ya ODM, wafanye maneno yao. Sisi kama ODM tutafanya yetu na Ruto pia afanye yake. Tukikuja kwa meza tunakuja kama principals, equal partners, 50-50. Si mambo ya nini? Ukichukua kichwa tunachukua shingo. Tunasonga hivyo mpaka mwili ishe. Na kama President Ruto ako genuine na hii mambo ya partnership yake na ODM, asijaribu kutuma watu wake au akina Hassan Omar wakandamize mambo ya ODM. Na kama ni mbaya, na tunaambia Oburu Odinga na Gladys Wanga, shikana kidete. Sisi Wajaluo hata tumezoea opposition. Hatujai kuwa kwa serikali na tusitishwe na mambo ya kuwa kwa serikali. Tukae na maneno yetu, tukae na chama na viti zetu zile tutakuwa nayo pale. Ukirudi pale Nyanza, Nyanza pale pana upinzani kubwa ya mambo ya zoning ni Homa Bay County. Siaya hatuna hiyo mambo ya nini, Migori hakuna mambo ya hiyo nini, na Kisumu hakuna mambo ya zoning. Mimi naambia President Ruto, President, hata kama wewe ndio President Ruto, wewe ndio chess master, wewe ndio unajua siasa. Kuna hii mambo siasa ya Gladys Wanga na Raymond Omolo. President, ukikosa kuhandle hii mambo ya Gladys Wanga na Raymond Omolo, utaanguka hapo Homa Bay. Na mimi ile kitu naweza ambia President Ruto, hata usimamishe nani Homa Bay na UDA, hata shinda mtu wa ODM. Hata kama ni muika aje, hata shinda mtu wa ODM. Itakuwa tu ni siasa iko, tena tutapelekana mbio, lakini at the end of the day mtu wa ODM atakuwa MP wa hiyo area ama governor wa hiyo area. Na sisi tunataka tuambie kwanza nani, Gladys Wanga. Gladys Wanga, shikilia hapo. Kidero si alikuwa amesimama na yeye last time? Ha? Si alisimama na wewe? Si alitoroka watu wa Homa Bay? Sasa hii amerudi hapa, anataka tena kwenda kupigana na Wanga pale. Wanga huyo ni mtu utalamba asubuhi na mapema, hata usikuwe na wasiwasi. Ya mwisho, Watu wetu wa ODM, ukiongozwa na Oburu Odinga, pesa ni tamu sana. Kuleni pesa hii mnakula ya President Ruto na mudeliver. Msikule pesa na mkimbie. Ule mtoto anakula pesa adeliver. Na hata hao watu wa opposition hao wanapiga kelele. Hawa sijui nasikia leo wako Nakuru. Hao watu pia wanakula pesa ya serikali. Na ukikula ndio wanashindwa kutapika. Ha? Ukikula pesa deliver. Na ukikula pesa kula kama unajua utadeliver. Na kama utadeliver utatapika pesa. Hiyo tunawaambia waziwazi. Lakini sisi tunaambia Wanga na Oburu, shikilia hapo hapo. Sisi kama watu wa ODM watupatie zoni yetu, watuachie. Hakuna UDA ile iko Luo Nyanza. Wawachane nayo. Na hata sisi hatasimamisha mtu wa ODM Rift Valley. Asanteni sana.